Nataka tukumbuke, ni kama vile Petro anatuambia kwamba hatujui tumebakiza muda gani. Kwa hiyo anatuambia kwa maneno mengine, tumieni muda uliobaki vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatumiaje muda wako uliobaki vizuri? Utautumia kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana yake mshatumia wakati fulani, kipindi fulani cha maisha mmeshakitumia. Kwa hiyo kuna kipindi mmekibakiza, iko kikiisha mtaondoka. Sasa kabla hakijaisha iko kipindi, hakikisheni mnayatenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi 90 mstari wa 12, anasema nifundishe e Bwana, tufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Moyo wa hekima kazi yake ni nini? Kazi yake ni kutufanya tutende mapenzi ya Mungu, tuishi kama inavyotupasa kuishi. Tufundishe tujue kuzihesabu siku zetu. Na Petro ni kama anatufundisha, anasema wakati wenu uliobaki. Hatuambii ni siku ngapi, ila anasema wakati wenu uliobaki wa kuishi hapa duniani. Kuna wakati mmeshautumia, lakini kuna wakati umebaki. Huo wakati mlioubakiza huo, usiuone kama ni mwingi sana, wala usiuone kama ni mdogo sana, lakini iko kipindi ulichobakiza, kitumie kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule mstari wa kwanza anasema basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha. Nataka uangalie maneno, silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Silaha anayoizungumza hapa ni ipi? Anasema tujivike silaha ya nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo. Manake nia ndiyo silaha yenyewe ambayo Kristo aliyokuwa nayo, na ile nia ndiyo ikamfanya aachane na dhambi. Kwa sababu hiyo akaweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anasema jivikeni silaha ya nia ile ile. Yaani silaha inayozungumzwa hapa ni nia ya kuachana na dhambi. Kwa sababu Kristo ameachana na dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na nia ya kuchukia dhambi, alikuwa na nia ya kuachana na dhambi, ndio maana akatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anasema na sisi tujivike silaha ya nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo. Hauna nia ile kama ya Kristo, huwezi kuachana na dhambi. Huwezi kuachana na dhambi, hujatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Sasa hiyo silaha ya nia, hiyo nia unaipata wapi? Ndio Petro ni kama vile anatuambia sasa, hii nia hii ya kuachana na dhambi inapatikana kwa Kristo. Kwa hiyo anaposema jivikeni silaha ya nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo, tunaipata wapi? Tunaipata kwa Kristo. Maana yake ni lazima uende kwa Kristo. Ni lazima uende kwa Kristo akupe nia ya kuchukia dhambi, akupe nia ya kukataa dhambi, akupe nia ya kuachana na dhambi. Kwa sababu kama hauna hiyo nia, huwezi kuacha uchawi. Kama hauna hiyo nia ya kuachana na dhambi, huwezi kuacha ulevi. Kama hauna nia ya kuachana na dhambi, huwezi kuacha chuki, haiwezekani. Hiyo nia unaipata wapi? Hupewi na mchungaji wako, hupewi na dini yako, hupewi na dhehebu lako, hupewi na mtume wako. Hiyo nia ni ya Kristo, anayo Kristo. Ndio nasema jivikeni nia ile ile ya Kristo, kwa sababu yeye, kwa sababu ya nia hiyo ameachana na dhambi. Kwa hiyo tukijivika hiyo nia ya kuachana na dhambi, kwetu inakuwa rahisi kuyatenda mapenzi ya Mungu, inakuwa rahisi. Lakini kama hujavikwa au hujajivika Nia aliyokuwa nayo Kristo ya kuachana na dhambi, we mapenzi ya Mungu kwako itakuwa ni story tu. Itakuwa ni story. Utakuja kanisani lakini utakuwa mlevi. Utakuja kanisani lakini utakuwa kahaba. Kwa nini? Huna nia, huna nia. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Yesu, nivike nia ile ile kama uliokuwa nayo wewe, kwa sababu ile nia yako ndiyo ilikufanya uachane na dhambi, na nia hiyo hiyo ndiyo mimi itanifanya niachane na dhambi, niache kuloga watu, niache kuwa mkahaba, niache ulevi. Kama sina hiyo nia, haiwezekani mimi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jumla ya maisha yetu yote kama wanadamu ni kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Jumla ya maisha yetu yote ni kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Sasa kujua mapenzi ya Mungu ni jambo moja, na kuyatenda mapenzi ya Mungu ni jambo jingine. Ni jambo jingine. Sasa huwezi ukayatenda mapenzi ya Mungu mpaka umekuwa na nia ya kukataa dhambi. Chukua hiyo. Huwezi ukatenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, kwenye usichana wako, kwenye uvulana wako, kwenye utumishi wako, mpaka umepata nia ya kuchukia dhambi, nia ya kuachana na dhambi. Ndio maana ukimwangalia Yesu, Yesu aliyajua mapenzi ya baba yake, lakini aliyatenda mapenzi ya baba yake. Hakuyajua tu, aliyajua alafu akayatenda. Ndio maana ukisoma kwenye Yohana sura ya 4, sura ya 6 mstari wa 38 mpaka wa 40, Biblia inasema namna hii. Mstari ule wa 38 anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Maana yake mimi nimeshuka kuja ulimwenguni kuyafanya mapenzi ya aliyenipeleka. Kama Yesu ameshuka kuyafanya mapenzi ya aliyempeleka, yani baba yake, unadhani na baba yake au Mungu ndio aliyokuleta hapa wewe duniani, unadhani wewe umekuja kuyafanya mapenzi ya nani? Simple logic. Kama yeye anasema mimi sikushuka isipokuwa kuyafanya mapenzi yake aliyonipeleka, maana yake Baba ndio alionileta hapa duniani. Na wewe na mimi hatukuja kwa matakwa yetu, tumekuja kwa mapenzi ya Mungu. Unadhani tuko hapa kufanya nini? Tuko hapa kuloga watu na kuwaua watu? Tuko hapa kumwaga damu za watu? Tuko hapa kujionyesha kwamba sisi tuna hasira sana? Tuko hapa kujionyesha kwamba sisi tunajua sana? Tuko hapa kuonyesha kiburi chetu? Hapana. Tuko hapa duniani kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Iwe amekuweka kwenye ndoa, iwe amekuumba kama mtoto wa kiume, iwe amekuumba kama mtoto wa kike, iwe amekuweka kama mtumishi wa Mungu, amekuweka kwenye ofisi fulani, amekuleta kwa makusudi ili uyatende mapenzi yake na sio mapenzi yako, mapenzi yake na sio mapenzi ya ulimwengu. Chukua hiyo. Mstari ule wa 40 anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele. Nami awe na uzima kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini, amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele. Kazi yetu ni nini sisi kama mawakala wa Mungu? Ni kuwafanya watu wamtazame Yesu Kristo. Sio kuwafanya watu wawatazame wachungaji wao, sio kuwafanya watu watazame mitume wao na manabii wao, sio kuwafanya watu watazame madhehebu yao. Hapana, ni kuwafanya watu wamtazame Yesu Kristo na kumwamini, na kumwamini, na kumwamini. Sio kumtazama tu, wamtazame na kumwamini, alafu watapewa uzima wa milele. Kusudi atufufue Siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Sasa uzima wa milele ni aina ya maisha ya kiungu ambayo tunapewa na Mungu mwenyewe tunapomwamini Kristo Yesu. Ni maisha, uzima wa milele ni maisha yenye kutafuta mapenzi ya Mungu katika kila jambo. Ndio maana nasema kwenye Yohana, nimewaandikia ninyi mjue ya kwamba mnao uzima wa milele ndani yenu. Maana yake mnatakiwa muishi katika hali ya kwamba kwenye kila tukio, kwenye kila jambo mnatafuta mapenzi ya Mungu. Umetukanwa, umedhalilishwa, umeteswa, umepigwa, tafuta mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayo ndiyo maisha ya uzima wa milele. Sasa kila jambo linalokutokea katika maisha yako, fahamu kuwa mapenzi ya Mungu kwako ni kumtazama Kristo alafu kumwamini. Mtu amekutukana matusi ya nguoni, mapenzi ya Mungu kwako ni nini katika hali kama hiyo? Ni kumtazama Kristo kwenye hiyo situation, kwamba Kristo anasema nini, kwamba Kristo anataka nini, anataka ufanye nini, anataka usemesemeje. Alafu ukishapata hiyo unamwamini yeye. Ukimwamini utatenda mapenzi yake. Lakini kama humuoni Kristo kwenye huo ugomvi ulionao na mchungaji wako na jirani yako na ndugu yako, humuoni Kristo, maana yake hutajua Kristo anasema nini, hutajua mapenzi yake ni nini. Kwa hiyo hutamwamini. Kama hutamwamini, utaamini nguvu zako katika kuongea, utaamini nguvu zako katika kujipambania. Kwa sababu hiyo hutatenda mapenzi ya Mungu. Unatoka nje ya mfumo wa maisha ya uzima wa milele. Unatoka nje ya mfumo wa maisha ya kumpendeza Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu Kristo alivyokuwa na Petro, wakati wamemkamata Yesu Kristo, Petro akachukua silaha, upanga, akamkata mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio likadondoka chini. Yesu akamwambia, unadhani mimi siwezi kuita vikosi 12 kumwambia baba yangu akaniagizia vikosi vya malaika zake waje wanipiganie? Hivi Petro, hatufanyi namna hii. Hapa hatuko kuyafanya mapenzi yetu, hata kama tumeumizwa, hata kama tumesemwa vibaya, hata kama tumekataliwa. Hatufanyi namna hiyo. Tunatakiwa tumsikie Mungu anasema nini katika hali ya kuumizwa kwetu. Mungu anasema nini katika hali ya kukataliwa kwetu. Yesu akachukua lile sikio akalirudisha pale lilipotoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anamuonyesha Petro kwamba mfumo tulionao ni mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu hata pale ambapo watu hawatutendei mapenzi ya Mungu. Mfumo tulionao ni mfumo wa uzima wa milele, ni mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu hata kama watu hawatutendei mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema msilipize baya kwa baya. Anasema msishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema. Hayo ndiyo maisha ya uzima wa milele. Ukilipiza mabaya, maana yake wewe umeshashindwa. Kama Mkristo umeshashindwa. Ukitaka ushindi katika mabaya, wewe tenda mema. Ndio mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, ndio mfumo wa maisha ya uzima wa milele. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia, umetukanwa, umesemwa vibaya, umechukiwa, watu wamekunenea uongo, kama kwenye hali hiyo humuoni Yesu, kwenye mazingira hayo humuoni Yesu, hutaweza kumwamini. Na kama hutaweza kumwamini, hutaweza kutenda mapenzi yake. Lakini kwenye mazingira hayo magumu ukamuona Yesu, utamwamini. Ukimwamini utatenda mapenzi yake. Ndio maana mtu kama Daniel walipomwambia kwamba aache kuomba, aabudu sanamu, alikataa. Wakamwambia tunakutumbukiza kwenye tundu la simba, tundu la simba. Daniel hakuona simba, bali aliona nguvu za Mungu aliye hai. Alimuona Mungu aliye hai. Alipomuona Mungu aliye hai, Daniel akamwamini, akajua kwamba Mungu aliye hai.
Anaweza kuniokoa na simba hawa. Alivyomwamini akatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Alivyotenda mapenzi ya Mungu aliye hai, Mungu akampambania. Glory be to God. Watoto wangu, tusijipiganie wenyewe kwenye kila hali, kwenye kila hali tutafute kumuona Mungu aliye hai. Tunapomuona Yesu kwenye kila hali, tutamuamini kwamba yeye anaweza kuwafanya wanaotuchukia waache kutuchukia. Yeye anaweza kuwanong'oneza wale wanaotupangia mikakati mibaya ya kutuangamiza waache kufanya hivyo. Tunapomwamini namna hiyo, hatutalipiza mabaya, hatutajipigania wenyewe, tutamtukuza Mungu aliye hai, na Mungu akiona hivyo ataachaje kuja kutupigania? Haleluya kwa mwana kondoo. Nayafurahia maisha ya uzima wa milele, nayapenda maisha ya uzima wa milele, nayatumainia maisha ya uzima wa milele, maana yameniweka katika mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Yameondoa hasira ndani yangu, yameondoa chuki ndani yangu, yameondoa hali ya kulipiza kisasi ndani yangu, yamenifanya niwe mnyenyekevu. Maisha ya uzima wa milele yameniondolea kiburi, yameniondolea majivuno. Maisha ya uzima wa milele. Oh, haleluya kwa mwana kondoo. Yesu. Faida za kutenda mapenzi ya Mungu sasa. Faida za kutenda mapenzi ya Mungu. Faida ya kwanza. Unapotenda mapenzi ya Mungu, faida ya kwanza ni kuimarika, kudumu na kuwa mstahimilivu katika kipindi cha dhoruba au nyakati ngumu. Kuimarika, kudumu na kuwa mstahimilivu katika kipindi cha dhoruba au katika nyakati ngumu. Kila mwanadamu ana kipindi chake cha dhoruba, ana kipindi chake cha nyakati ngumu, ana kipindi chake cha kutikiswa. Sasa mapenzi ya Mungu yatakusaidia unapopita kwenye dhoruba ya namna hiyo, uwe mtumishi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha yako ya usichana, ya uvulana. Unapopita kwenye dhoruba za namna hiyo na ukafanya mapenzi ya Mungu, basi unapata faida ya kuimarika zaidi, unapata faida ya kudumu, unapata faida ya kuwa mstahimilivu katika nyakati kama hizo. Biblia inasemaje kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 17? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 17 anasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali lile neno bali inaonyesha contrast, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu, adumu hata milele.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kudumu kwa ndoa yako kunategemea hali yako ya kutenda mapenzi ya Mungu, na kutokudumu kwa ndoa yako kunategemea hali yako ya kutotenda mapenzi ya Mungu. Kwa kadiri ambavyo hautendi mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, ndivyo kwa kadiri hiyo hiyo unaleta uwezekano mkubwa sana wa ndoa yako kutokudumu. Kwa kadiri kama mtoto wa kike usivyofanya mapenzi ya Mungu, ndivyo usichana wako unaweza ukapita fya namna hiyo, usionekane tena kwa kiwango kile kile usichotenda mapenzi ya Mungu. Lakini kama unatenda mapenzi ya Mungu kama mtoto wa kike, Biblia inasema utadumu milele. Usichana wako utadumu vizuri. Katika huduma hali kadhalika, kudumu kwa huduma yako inategemea au kunategemea hali ya ninyi watendakazi mnavyotenda mapenzi ya Mungu. Na kutokudumu kwa huduma yenu kumebebwa na hali yenu ya kutokutenda mapenzi ya Mungu. Haiwezekani msitende mapenzi ya Mungu alafu huduma iwe imeimarika. Haiwezekani.
Uharibifu wa kwenye huduma unabebwa na hali ya kutokutenda mapenzi ya Mungu. Uharibifu katika ndoa unabebwa na hali ya kutokutenda mapenzi ya Mungu. Uharibifu kwenye maisha ya mtu binafsi unabebwa na hali ya kutokutenda mapenzi ya Mungu. Uharibifu katika taifa liwalo lolote unabebwa na hali ya kutokutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana watu wanapinga ufisadi kwenye taifa kwa sababu wanajua ufisadi unaleta uharibifu. Ndio maana watu wanakataa tabia mbaya kwenye ndoa kwa sababu wanajua zinaharibu ndoa. Ndio maana watu wanakataa tabia mbaya kwenye maisha ya watoto wa kike au wa kiume kwa sababu zinaharibu maisha ya vijana, maisha ya vijana. Ndio maana anasema na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu aliye hai adumu hata milele. Glory be to God. Glory be to God. Hii ni faida. Hasara yake ni kwamba kama hutatenda mapenzi ya Mungu katika maisha yako, manake kama dunia inavyopita na wewe utapita hivyo hivyo. Kama ni kwenye ndoa yako, kama dunia inavyopita na wewe utapita hivyo hivyo. Ndio maana anasema na dunia inapita, na dunia inapita, na dunia inapita. Mtu asiyotenda mapenzi ya Mungu atapita kama dunia inavyopita. Ndoa isiyotenda mapenzi ya Mungu tutaisahau, itapita kama dunia inavyopita. Huduma isiyotenda mapenzi ya Mungu tutaisahau, itapita kama dunia inavyopita. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Watoto wangu, tufanye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, tufanye mapenzi ya Mungu kwenye huduma zetu, tufanye mapenzi ya Mungu kwenye ndoa zetu, tufanye mapenzi ya Mungu kwenye taifa letu, ili taifa letu lidumu, ili ndoa zetu zidumu, ili maisha yetu yadumu. Yesu Kristo, tusaidie tuyafanye mapenzi yako. Haleluya kwa mwana kondoo. Waraka huo huo wa kwanza wa Yohana sura ya 2 hiyo hiyo mstari wa 15 na wa 16. Mstari wa 15 na wa 16. Tunaonywa pale, tunaonywa. Anasema msiipende dunia. Msiipende dunia. Anatuonya tusiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, hakumo ndani yake, hakumo ndani yake. Kwa hiyo tukiipenda dunia dunia kutaendelea na hali ya kutatokea na hali ya kutokumpenda Baba. Tusipompenda Baba hatuwezi kutenda mapenzi yake. Maana yake utakuwa tayari kufanya mapenzi ya dunia, na kila anasema kilichomo duniani, kila kilichomo duniani, yani kiburi cha macho, tamaa ya mwili, tamaa, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, havitokani na Baba, kwa maana vyenyewe havina mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo nasema msiipende dunia na vyote vilivyomo duniani, kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa sababu kiburi cha uzima, tamaa ya macho na tamaa ya mwili, hayo mambo ndiyo yako kwenye dunia. Na angalia dunia sasa hivi imekamatwa na nini? Dunia imekamatwa na tamaa ya mwili. Kila unapopita, kila unapopita ni tamaa ya mwili, tamaa ya mwili, ni uzinifu, ni ukahaba, kwenye matelevisheni, kwenye simu, kila mahali ni tamaa ya mwili. Neno linasema hiyo haitokani na Baba. Lakini tamaa ya macho, angalia tamaa ya macho, macho yanaangalia kila mahali na kutamani. Utatamani cha mwenzako, utamuonea wivu, utamuua, utafikiri kile utapata wewe. Tamaa ya macho, tamaa ya macho. Mtu anaangalia mke wa mwenzake anakwenda kutembea naye, mume wa mwenzake anakwenda, tamaa ya macho. Lakini dunia imejaa na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kiko makanisani, kiburi cha uzima kiko kwa wachungaji, kiburi cha uzima kiko kwa wanandoa, kiburi cha uzima kiko kwa vijana. Mwanamke anasema utanifanya nini? Mwanaume anasema utanifanya nini? Mchungaji anasema utanifanya nini? Vijana anasema utanifanya nini? Ni kiburi cha uzima kila kona, kiburi cha uzima kila kona. Hakuna unyenyekevu hata kidogo, hakuna hali ya kushuka hata kidogo. Biblia inasema kwamba hayo hayatokani na Baba, hayatokani na Baba. Kiburi cha uzima kimevuruga huduma. Kiburi cha uzima Kimevuruga ndoa. Kiburi cha uzima kimetenganisha ndugu. Kiburi cha uzima kimepasua mataifa fulani fulani, yamevunjika kwa sababu watu wana kiburi cha uzima. Hawataki kunyenyekea, hawataki kushuka, hawataki kusikiliza. Tamaa ya mwili imevuruga ndoa, tamaa ya mwili imevuruga makanisa, tamaa ya mwili imevuruga maisha ya watu, tamaa ya mwili, tamaa ya macho hali kadhalika. Angalizo, anasema dunia inapita pamoja na tamaa zake. Kwa hiyo hakuna namna utatenda mapenzi ya dunia halafu bado ukabaki salama, haiwezekani. Lakini anasema yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele, hawezi kuona uharibifu, hawezi kutoweshwa, anadumu hata milele. Glory be to God. Sasa ukweli huu pia unathibitishwa na yale maandiko kwenye Mathayo sura ya 7 na mstari wa 24 mpaka wa 27. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 27. Pale tunaona anapozungumzia anasema mtu yule anayeyasikia maneno ya Mungu na kuyafanya. Unajua maneno ya Mungu yamebeba mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukiyafanya maneno ya Mungu ndio unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu anayesikia na kuyatenda hayo maneno ya Mungu, anasema amefananishwa na mtu mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Alafu dhoruba ikija, mafuriko yakija, pepo zikavuma, zitaipiga ile nyumba, lakini ile nyumba itabaki imesimama salama. Lakini anasema mtu mpumbavu ni yule ambaye anasikia neno la Mungu alafu halitendei kazi, haliishi hilo neno, haliishi. Anajua neno la Mungu linasema usiende kwa mke wa jirani yako, yeye anaenda kwa mke wa jirani yake, haliishi hilo neno. Anasema huyo ni mpumbavu. Neno la Mungu linasema usilewe, usiwe mlevi, usifanye uzinifu, unafanya. Wewe ni mpumbavu, Biblia inakuita. Anasema na wakati wa dhoruba, pepo zikavuma, mafuriko yakija, zikipiga hizo pepo, anasema hiyo nyumba itaharibika, yani anguko lake litakuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Sasa dhoruba kama nilivyosema, kipindi cha dhoruba, maisha ya mtu yoyote, maisha ya mtu yoyote, uwe umeolewa, uwe hujaolewa, uwe mchungaji au mtu wa kawaida, uwe umeamini, hujaamini, maisha ya mtu yoyote yana vipindi vya dhoruba, yana vipindi ambavyo pepo zitavuma, yana vipindi ambapo mambo magumu yatapita. Lakini kudumu kwako kwenye kipindi cha dhoruba, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye huduma, iwe kwenye usichana wako, uvulana wako, kunategemea hali yako ya kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio hapa anasema kwamba dhoruba zikipiga, watu wamekukataa, watu wamekusema vibaya, watu wamekutenga, ndoa iko kwenye hatihati, huduma inalegalega, pepo zinavuma namna hiyo, watu wanakusukia mipango mibaya na mikakati mibaya, unapita kwenye hali ambayo haieleweki. Anasema hizo ni pepo zinavuma, hizo unajua ni dhoruba zinapiga, unajua hayo ni mafuriko yanakuja. Mtu anayetenda mapenzi ya Mungu hataondoshwa, atabaki kuwa imara namna hii kwenye huduma, atabaki imara namna hii kwenye ndoa, atabaki imara namna hii kwenye usichana wake. Unajua ni sawasawa na ile miti fulani hivi, wakati pepo zikivuma ile miti inapinda namna hii inakwenda mpaka hivi, upepo ukipita yenyewe inainuka namna hii. Glory be to God. Haing'oki wala haiondoki. Ndiyo mtu atendaye mapenzi ya Mungu, wakati watu wanamsema vibaya, wakati watu wanampinga, wakati watu wanamwekea mitego huku na huku, anainama namna hii, anapinda namna hii, maneno yao yanapita, dhuluma zao zinapita, mambo yao yanapita. Yakipita anainuka namna hii, anamwambia Bwana, kama sio wewe nafsi yangu na iseme sasa. Wanadamu wangelinimeza walipokuwa ningali hai, lakini Bwana umenitoa kwenye mawindo ya meno yao, hukunifanya kuwa mawindo ya meno yao. Oh, kama sio wewe Bwana, wanadamu waliponishambulia, kama sio wewe, Bwana, nafsi yangu na iseme sasa. Unashangaa ndoa yako imesimama imara, unashangaa utumishi wako umesimama imara, unashangaa uvulana wako umesimama imara. Unajua utampa Mungu utukufu kwa sababu gani? Sio wewe, ila ni neema ya Mungu.
Iliyokufanya uyatende mapenzi yake. Nataka nikwambie namna hii, yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Pepo zitakapovuma, mafuriko yatakapokuja, unajua dhoruba itakapopiga, hawezi kuondoshwa. Unajua atadumu hata milele. Watu wakimwangalia namna hii wanasema imekuwaje? Mbona hiyo ndoa tuliambiwa imekufa? Waambie ni sawa, mliambiwa ninyi, lakini kama Mungu wangu aishivyo, amenipigania, amenipigania. Glory be to God. Ndio maana nampenda Daniel. Wakati pepo zimevuma, wakati dhoruba zimepiga, wakati unajua mafuriko yamekuja, akatupwa kwenye tundu la simba namna hii, unajua Mungu akampigania. Unajua mfalme anakuja anamwangalia, anamuita, Daniel, Daniel, Mungu wako amekuokoa na hawa simba wakali. Daniel anamwambia uishi milele mfalme, Mungu wangu amewatuma malaika zake, nao wameshika makano ya simba namna hii. Simba hawakuweza kunidhuru kwa sababu ameniona kwamba mimi sina hatia mbele zake, kwa sababu ameniona kwamba mimi natenda mapenzi ya Mungu. Mungu ameona, ndio maana ameisimamisha ndoa yangu, kwa sababu ameona mimi natenda mapenzi ya Mungu. Mungu ameisimamisha huduma yangu, haijaweza kuanguka kwa sababu ameniona mimi sina hatia, ameniona mimi ninafanya mapenzi yake. Walinisukuma sana ili nianguke kwenye ndoa, walinisukuma sana ili nianguke kwenye huduma, walinisukuma sana ili nianguke kwenye maisha yangu, lakini Bwana amenipigania kwa sababu ameniona sina hatia, ameniimarisha kwa neema yake. Oh, watoto wangu, tuyatende mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni ulinzi wetu. Mapenzi ya Mungu ni furaha yetu. Mapenzi ya Mungu ndiyo ngao yetu. Mapenzi ya Mungu ndiyo ushindi wetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, glory be to God. Jesus. Jambo la pili, faida ya pili, unapotenda mapenzi ya Mungu, tunapotenda mapenzi ya Mungu kunatupa fursa ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Hujatenda mapenzi ya Mungu, sahau kuingia katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema hivyo kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Anasema sura ya 7 mstari wa 21 Mathayo, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia, angalia hilo neno, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Unaweza ukayafanya mapenzi ya baba yako aliyo hapa duniani. Yesu anasema mapenzi ya Baba aliye mbinguni, sio baba aliye duniani. Duniani tuna mababa wengi, wengine ni mababa wa kiroho, wanatulazimisha tu, wanakuambia ukitaka ufanikiwe njoo ufanye mapenzi na mimi. Huyo ni baba wa duniani. Ukitaka sijui ufanye nini, njoo nisikilize, huyo ni baba wa duniani. Na watu wanakwenda wanafanya, watu wanakwenda wanafanya hivyo. Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Mungu, bali yule atendaye mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Watoto wangu, kiu yetu iwe kutafuta ni nini mapenzi ya Baba wa mbinguni kwenye utumishi wetu, ni nini mapenzi ya Baba wa mbinguni kwenye maisha yetu, kwa sababu hicho ndicho kitakachotuingiza katika ufalme wa mbinguni. Glory be to God. Anasema siku hiyo mistari ya mbele pale, watu watamwambia, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukuhubiri neno kwa jina lako, tunaomba tuingie. Atawaambia, ondokeni ninyi mtendao maovu, sikuwajua ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanafanya miujiza wakimtaja Yesu, lakini kumbe wao ni waovu, sio watu wa Yesu. Walikuwa wanafanya ishara na kuhubiri neno la Kristo, lakini kumbe wao ni waovu. Pamoja na kwamba walikuwa wanamtaja Yesu, lakini walikuwa hawashikamani na Yesu, walikuwa wana ajenda zao, walikuwa na ajenda zao. Yesu anasemaje? Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Walikuwa wanafanya miujiza, lakini kumbe ni watenda maovu. Walikuwa wanalihubiri neno la Mungu na wanamtaja Yesu, lakini kumbe ni watenda maovu.
Walikuwa unajua wamejenga makanisa na kuanzisha makanisa, lakini kumbe ni watenda maovu. Yesu anasema siku hiyo atawaambia, ninyi hamwezi kuingia kwenye huu ufalme, tokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusitishwe na watenda miujiza, tusitishwe na wanaohubiri neno la Mungu, tusitishwe, tutishwe na mtu anayetenda mapenzi ya Mungu. Oh, tukiwaangalia watu tutamani wale wanaotenda mapenzi ya Mungu. Tusimtamani mtu anayetenda miujiza wakati hatendi mapenzi ya Mungu. Tuwatamani wale wanaotenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu hao wanatuonyesha njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo wewe nenda kanisani utakavyoweza kwenda, lakini hakikisha unafanya mapenzi ya Mungu. Wewe hubiri neno la Mungu utakavyoweza kuhubiri, lakini hakikisha unafanya mapenzi ya Mungu. Fanya miujiza unavyoweza kufanya miujiza, lakini hakikisha hiyo miujiza Yesu amehusika. Kama Yesu hahusiki, mimi nakwambia fainali siku ile ndio tutakutana kule. Yesu atakaposema ondoka kwangu na miujiza yako, ulifanya miujiza kwa jina langu, jina la nani? Mimi sikuwa na wewe. Ulitumia jina langu vibaya. Ulisema neno la Mungu lakini mimi sikukutuma. Ulitumia jina langu vibaya. Uliwaambia hawa asema Bwana, lakini kumbe mimi sikusema. Ulitumia jina langu vibaya. Ondoka kwangu mtenda maovu. Ah, Mungu tuepushe e Bwana na kukataliwa huko mbinguni. Lakini pointi ya tatu, faida ya tatu, tunapotenda mapenzi ya Mungu unakuwa connected na Yesu Kristo moja kwa moja. Unapata muunganiko wa kindugu na Yesu Kristo. Unapata muunganiko wa kindugu na Yesu Kristo. Unakuwa connected. Yesu anakuwa ndugu yako. Yesu anakuwa ndugu yako. Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 47. Anasema mtu mmoja, Mathayo 12:47, mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Ungetegemea Yesu afanye haraka sana kwenda kuwapokea, aache kila kitu akawasikilize. Ungetegemea namna hiyo. Mama ni mtu wa muhimu sana. Lakini mstari wa 48 Yesu akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani? Na ndugu zangu ni akina nani? Mstari wa 49 anasema akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Anaonyesha wanafunzi wake ni hawa hapa, ni hawa hapa. Alafu mstari wa 50 anasema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Manake umekuwa connected kiundugu na Yesu Kristo. Ukifanya mapenzi ya Mungu uwe na uhakika Yesu anakuwa connected na wewe. Kama Yesu anakuwa ndugu yako, manake amekuwa mtu wa karibu yako, manake amekuwa mtu ambaye wa msaada kwako. Unaweza ukamuita akakusikia, unaweza ukamuomba akajibu, unaweza unajua ukadeka kwake. Kwa sababu gani? Umekuwa connected naye. Kwa nini? Kwa sababu wewe unatenda mapenzi ya baba yake. Lakini kama kwenye ndoa yako hutendi mapenzi ya baba yake, mimi nakwambia utamuita kwenye hiyo ndoa hawezi kusikia. Kama wewe hutendi mapenzi ya baba yake kwenye hiyo huduma, unaweza ukamuita lakini asisikie, unaweza ukamuita asiitike, kwa sababu anasema dhambi zenu na maovu yenu yamewafarakanisha kiasi kwamba Mungu amegeuza masikio yake na sura yake, hataki kuwasikia. Kwa sababu gani? Dhambi zimewafarakanisha. Lakini mtu atendaye mapenzi ya baba yake, anakuwa connected na Yesu Kristo. Glory be to God. Hiyo ni faida wanangu, ni faida. Hasara yake ni kwamba hatataka kutusikia kama hatutatenda mapenzi ya Mungu. Utalia we, utaomba we, hataweza kusikia kwa sababu dhambi zetu na maovu yetu yametufarakanisha na yeye. Lakini tukitenda mapenzi ya Mungu, yeye anasema kwamba sisi tutakuwa ndugu zake, ndugu zake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima, mtakatifu Mungu wa Israeli. Oh, tunakushukuru kwa sababu leo ni siku ya nne e Bwana ya maombi yetu. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida e Bwana. Baba, umesema tukiyatenda mapenzi yako, oh, tutadumu e Bwana mabwana. Dhoruba zitakapokuja, misukosuko itakapokuja, oh Bwana mabwana, tutabaki tukiwa tumesimama imara kwa jina la Yesu Kristo. Nenda omba omba, usishangae. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaomba utupe neema ya kutenda mapenzi yako e Bwana. Tunaomba utupe neema ya kutenda mapenzi yako kwenye ndoa zetu, kutenda mapenzi yako kwenye maisha yetu binafsi, kutenda mapenzi yako kwenye huduma e Bwana, ili kipindi cha dhoruba kinapopiga huduma, Bwana, huduma zibaki salama. Kipindi cha dhoruba kinapopiga taifa letu, taifa letu libaki salama. Baba, inua watu watakaotenda mapenzi yako kwenye taifa hili. Wape wanasiasa kiu ya kutenda mapenzi yako, wape viongozi wa serikali Bwana kiu ya kutenda mapenzi yako e Bwana. Bwana, inua Watanzania, mfalme wa wafalme, kwa ajili ya kutenda mapenzi yako e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Ziko ndoa zilizoharibika, yako mataifa yaliyovurugika kwa sababu e Bwana walikataa kutenda mapenzi yako Jehova. Wanasiasa walikuwa wamejaa kiburi, wanandoa tumejaa viburi e Bwana mabwana. Oh, taifa limejaa watu wenye tamaa, taifa limejaa watu wenye viburi e Bwana mabwana vya uzima, taifa limejaa watu wenye tamaa ya macho e Bwana. Tunatamani rasilimali za nchi na tunatumia vibaya. Oh Baba Mtakatifu, tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana. Tamaa ya mwili imeharibu watoto wa kiume, tamaa ya mwili imeharibu watoto wa kike, tamaa ya mwili imeharibu watumishi wa Mungu. Kiburi cha uzima kimeharibu huduma e Bwana, kiburi cha uzima kimeharibu watumishi wa Mungu. Baba, tunatubu mfalme wa wafalme kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuondolee kiburi cha uzima. Jirani na jirani e Bwana wametunishiana mizuri kuonyeshana kiburi e Bwana. Mke na mume e Bwana wameleteana kiburi e Bwana, hakuna anayetaka kuwa mnyenyekevu. Oh Baba wa mbinguni, kwenye kanisa, wazee wa kanisa na wachungaji, Bwana mabwana, tumekuwa wenye viburi na majivuno. Hayupo anayetaka kutubu e Bwana, hayupo anayetaka kugeuka e Bwana, hayupo anayetaka kusamehe e Bwana, hayupo anayetaka Bwana mabwana kuomba msamaha. Baba, tumepasua huduma yako Baba, tumeliharibu kanisa lako kwa sababu ya roho ya kiburi. Tumeharibu familia e Bwana kwa sababu ya kiburi e Bwana. Uko wapi Mungu unayeweza kuwafanya wanaume kuwa wanyenyekevu? Uko wapi Mungu unayeweza kuwafanya kina mama kuwa wanyenyekevu? Uko wapi Mungu unayeweza kuwafanya watoto wa kike kuwa wanyenyekevu? Uko wapi Mungu unayeweza kuwafanya wachungaji kuwa wanyenyekevu? Uko wapi Mungu unayeweza kuwahudumia wazee wa kanisa? Uko wapi Mungu unayeweza kulitetea kanisa lako? Oh Baba, tunaomba kwa ajili ya mtaa huu wa Mbezi Msigani, shina namba 5, mtaa wa Temboni. Bwana, umejaa watu wenye viburi, watu wakaidi e Bwana mabwana, wasiotaka kuacha dhambi zao, wasiotaka kuacha maovu yao. Bwana mabwana, tumekuwa watu wa kufuata tamaa zetu e Bwana. Watu wa Mbezi Msigani shina namba 5, watu wa Temboni e Bwana, tumetawaliwa na tamaa za mwili, tumekwenda kwa wake wa wengine, tumekwenda kwa ume wa wengine Baba, tumekwenda kwenye michepuko, tumefanya zinaa na uharibifu, tumelewa pombe e Bwana, tumeloga wengine Jehova, tumekuwa watu wenye kiburi na jeuri, tukiwaambia wengine watatufanya nini, tukiwaambia wengine watatubabaisha nini. Tumekuwa watu wenye majivuno, tumekukataa wewe Mungu uliye hai, tumekukataa wewe Mungu uliye hai, tumekataa kuwa wanyenyekevu e Bwana. Tumekuwa na viburi vya dini, tumekuwa na viburi vya pesa, tumekuwa na viburi e Bwana vya vyeo. Oh Baba, poromosha hivyo vyeo Baba, poromosha hizo pesa, poromosha hayo majivuno, poromosha hiyo roho ya uchawi, poromosha kiburi cha kutumainia majini, poromosha kiburi e Bwana cha fedha, poromosha kiburi cha afya njema, poromosha kiburi na majivuno, poromosha hiyo roho ya tamaa. Tunaporomosha kwenye mji huu, tunaporomosha kwenye taifa hili, tunaporomosha roho ya kiburi, roho ya kumdharau Mungu aliye hai, roho ya kumkebei Mungu aliye hai, roho ya jeuri na majivuno. Bwana, tunaiporomosha kwa jina la Baba wa mbinguni, ukanyenyekeze watu kwenye mji huu, watu wa mji huu wakajue ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Wanazo fedha kwa sababu wamepewa na Mungu, wanao uzima kwa sababu wamepewa na Mungu, wanadumu kwenye ndoa kwa sababu wamepewa na Mungu. Kwa nini wanalikataa jina lako e Bwana? Kwa nini watu wa Mbezi Msigani tunalikataa jina lako? Kwa nini watu wa Mbezi Temboni tunakataa jina lako? Baba, tunaomba rehema Baba, utusamehe kwa sababu hatujui tulitendalo. Laiti tungelijua uzima wetu unatoka kwako, laiti tungelijua utajiri wetu unatoka kwako. Baba, ukiamua leo hii wote hatupo. Mungu wa miujiza, Mungu wa rehema, ukiamua kuifuta Mbezi Msigani shina namba 5, wote jioni ya leo hatupo. Ukiamua kuifuta Tanzania, wote jioni ya leo hatupo. Mbona tumekuwa wakaidi e Bwana? Mbona tumelidharau jina lako e Bwana? Mbona tumedharau watumishi wako e Bwana? Baba, rehemu vizazi vyetu. Baba, rehemu watu wako Bwana waliokuwa wakaidi e Bwana mabwana, kwa sababu ya uchawi na mambo ya giza. Baba mtakatifu, kumbuka rehema. Kutanisha watu wa mji huu na rehema zako. Kutanisha watu wa mji huu na ukuu wako. Kutanisha watu wa mji huu na mamlaka yako. Ponya ndoa za watu wa mji huu. Ponya watoto wa kike wa mji huu. Ponya watu wa taifa hili e Bwana. Ponya watu wa taifa hili e Bwana. Baba, tunatamka sasa wakarudishe uchawi wao, wakatupe majini yao, wakatupe uchawi wao, wakatupe uchawi wao. Moto, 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 moto wa Yesu Kristo. Majini yao yakaungue, mapepo yao yakaangamie, uchawi wao ukateketee kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu viburi vyao vikaanguke. Watu wa mji huu wakajue yuko Mungu aliye hai, adumuye milele, anayeabudiwa mchana na usiku, kama mfalme alivyosema. Watu wote wa mji huu wakatetemeke mbele za Mungu wa Potash, wakatetemeke mbele za Mungu aliye hai, wakajua ya kwamba yuko Mungu aliye hai anayewapa uzima, anayewapa uzima, anayewapa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watanzania wakatetemeke mbele zako Mungu uliye hai. Wanasiasa wa taifa hili wakajua ya kwamba yuko Mungu aliye hai anayelipenda taifa la Tanzania, wakatetemeke mbele zako, kwa sababu wewe ni Mungu udumuye milele. Ufalme wako unadumu milele. Oh, mamlaka yako haina mwisho. Kwa damu ya mwana kondoo ukajulikane Mungu wetu, ukajulikane Mungu wetu, ukajulikane Mungu wetu. Wewe umesema ukiinuliwa juu, wewe utawavuta wote waje kwako. Baba, jioni ya leo tunakuinua, jioni ya leo tunakuinua. Jioni ya leo tunakuinua, tunashusha bendera za kishetani, tunashusha bendera za mapepo, tunashusha bendera za wachawi, tunashusha bendera za majini, tunashusha bendera za mizimu, tunashusha bendera za matambiko, tunashusha bendera za ibada ya sanamu, tunashusha kila uovu, tunashusha kila uovu, kila kitu kinachopingana na elimu ya Mungu tunashusha kwa damu ya Yesu, tunashusha kwa damu ya Yesu, tunashusha kwa damu ya Yesu. Tunapandisha jina la Bwana, tunainua jina la Bwana, tunainua jina la Bwana, tunainua jina la Yesu Kristo. Oh, kila mwenye mwili akajua ya kwamba wewe ni Mungu, akajua ya kwamba wewe ni Bwana, akajua ya kwamba wewe ni mponyaji, akajua ya kwamba wewe ni mwenye uweza, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, simama mwenyewe kwenye taifa hili na adui zako wakatawanyike. Simama mwenyewe Mbezi Msigani na maadui zako wakatawanyike. Simama mwenyewe Mbezi Temboni na maadui zako wakatawanyike kwa jina la Yesu Kristo. Maadui wa msalaba, maadui wa msalaba, maadui wa msalaba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Teketeza malango ya giza, teketeza malango ya kuzimu, teketeza roho za uchawi zinazopingana na Mungu aliye hai. Tunapiga madhabahu za giza, piga madhabahu za kipepo, pasua madhabahu za giza.
Binti huyo, achia kijana huyo, waachie waje kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Toka malango ya giza, toka malango ya giza, toka mapepo, toka, achia watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka mkuu wa anga hili. Tunamshusha mkuu wa anga, tunamshusha mkuu wa anga, tunamshusha mkuu wa anga. Shusha mkuu wa anga, tunashusha mkuu wa anga, majini ya mahali hapa, tunamshusha mkuu wa anga kwa damu ya mwana kondoo. Piga kiti cha mkuu wa anga, piga kiti cha mkuu wa eneo hili, piga kiti cha mkuu wa giza. Tunapindua kiti cha mchawi wa mahali hapa, tunapindua kwa damu ya Yesu. Piga kwa moto wa Yesu kiti cha mchawi wa eneo hili, kiti cha mchawi wa eneo hili, kiti cha mchawi wa anga hili, piga kwa damu ya Yesu. Piga iko kiti cha giza, piga iko kiti cha Lucifer, piga, teketeza kwa jina la Yesu, piga, angamiza kwa jina la Yesu, piga, tunabomoa ngome zako, piga iko kiti cha Lucifer, piga, tunakipindua kiti cha wachawi, piga majeshi ya kuzimu, piga maroho ya nyoka, piga maroho ya nyoka. Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge, tunakanyaga nguvu za yule adui kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huna mamlaka ya kutembea usiku, huna mamlaka ya kutembea mchana. Tumeufunga mji huu kwa ajili ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunateka mateka kwa ajili ya Bwana, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Malango ya mji yanafunguliwa, malango ya mji yanafunguliwa, malango ya mji yanafunguliwa, malango ya mji yanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, Bwana wa majeshi anapita, Bwana wa majeshi anapita. Fungueni malango, mfalme wa utukufu apate kupita kwa jina la Yesu Kristo. Malango yanafunguliwa. Mbezi Msigani shina namba 5, Mbezi Msigani Temboni, malango yanafunguliwa. Mfalme wa utukufu anapita kwa jina la Yesu. Mfalme wa utukufu anapita kwenye taifa hili kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Jioni ya leo tunakutolea sadaka zetu e Bwana, tukiambatanisha e Bwana mabwana na huduma hii ya leo e Bwana kwa Mungu aliye hai. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo.